Fijilo akaamua kuingia sebuleni ili kukatisha mazungumzo. Ghafla akasikia mlango unagongwa, kumbe Shaksi na Taga ndio wanaogonga. Kesi ikabidi atafute pa kujificha. Alipojificha, dada zake wakarudi kwenye kochi na kujituliza kama hakujatokea lolote. Wamba walipoingia wakauliza, kaka yenu yuko wapi? Wakawaambia hayupo. Wamba akasema msitutanie, tutasachi kila sehemu. Wakasachi kila sehemu, hawakumwona kaka yao Kesi. Wakati wanataka kuondoka, wakasikia kitu kinadondoka, wakastuka, wakajua kwamba atakuwepo bado ndani. Walipokwenda kucheki, kumbe wigi ndio lilikuwa limedondoka na kuamua kuondoka zao. Wakati wanaondoka, Tega akawashukuru. Shaksi akarudi akamwambia, yani sisi tunawadai halafu wewe unatushukuru, hiyo shukrani yenu itasaidia nini? Ukirudia tena nitakupiga makofi. Walipoondoka ndipo kaenda kumtoa kaka yao kwenye kabati huku akiwa kavaa wigi. Huyu mwamba anaitwa Kesi, hapa anaingia nyumbani kwake baada ya kutoka kazini. Mkono wa kushoto akashikilia mkate na soda ya Fanta, mkono wa kulia anaongea na simu akimpigia mama yake mzazi ambaye bado yupo hospitalini anaendelea na matibabu. Alipokaa ili anataka kula tu, kuna mamba wawili wanaingia, mmoja anaitwa Chaksi, mwingine anaitwa Taga. Chaksi akamnyang'anya mkate kisha akamtoa na simu sikioni. Kesi akamwambia mama yake atampigia baadaye. Chaksi akamwambia, yani sisi tunakula miogo alafu wewe unakula mkate na soda, na unajua tunakudai kila siku unatukimbia na hutaki kutulipa deni letu. Tulikopesha ili umtibie mama yako, ukatuona sisi wajinga sana, ukaamua kutukwepa. Kesi akajaribu kujitetea lakini wamba hawakumwelewa kabisa. Taga akamwambia Kesi, tunakupa siku 3, kama hutorejesha pesa yetu tutakuja kufanyia kitu kibaya wewe na dada zako. Kisha wamba akasepa, wakimwacha Kesi akijiuliza hiyo pesa atapata wapi. Kesho yake asubuhi Kesi anajiandaa kwenda kazini. Wakati anakunywa chai akakutana na listi ya mahitaji ya nyumbani yameandikwa kwenye karatasi. Akamuuliza mdogo wake wa kike anaitwa Fijilo, hii ni nini? Akamwambia ni mahitaji ya humu ndani, vitu vyote vimeisha. Kesi akamwambia mdogo wake, kwani hujui kwamba nadaiwa madeni kibao? Unatia aibu, unatakiwa ujiongeze na wewe uhudumie humu ndani. Fijilo akamwambia kaka yake, si bora uuze viatu vyako ili uhudumie chakula humu ndani. Kesi akatoa 2000 na kumpatia mdogo wake. Mdogo wake anamwambia hii pesa ni ndogo sana kaka. Kesi anamwambia wewe ni mwanamke, unatakiwa kujua jinsi ya kubajeti hiyo hela. Wakati huo mdogo wake mwingine anaitwa Tega anaingia na kumsalimia kaka yake. Kesi anamwambia hivi bado hujabadilika tu, unavaje nguo kama mgeni aliyopotea njia? Kwa nini unaendelea kuvaa nguo kama dume na usivae nguo kama wanawake wenzio? Kesi akasema bora niondoke, maana hapa mtaniumiza kichwa. Akaamua kuondoka zake. Wakati Tega na Fijilo wanabishana, kwa nini umemwekea samaki mdogo blaza Kesi? Kesi akaingia mkuku mkuku na kwenda kujificha. Maana Shaksi na Taga nao wakaingia na kuambia tunaomba utuitie kaka yenu. Wakamwambia hayupo. Wamba akawaka, mnasemaje hayupo wakati tumemwona kaingia ndani sasa hivi? Fijilo na Tega wakasisitiza hayupo kaka. Wamba akakasirika sana. Shaksi akasema msipolipa pesa tukija tena raundi ya pili tutachukua vitu vyenu vyote na kwenda kuviuza. Walipoondoka ndipo Kesi akatoka akiwa hoi anahema juu juu na kuamua kukaa kwenye kochi. Tega anamwambia kaka yake, hawa watu ni hatari sana, wanaweza kukuua. Mi naona bora ukakope pesa sehemu nyingine uwarudishie. Fijilo akamwambia mdogo wake, hivi unajisikia unachoongea? Yaani ana deni akakope pesa nyingine, hivi una akili wewe? Kaka yake akamwambia nimekopa milioni 3 na sijawalipa hata shilingi 10 na sijui nazipata wapi. Kumbe kaka yao Kesi kazi yake kubwa inayomweka mjini ni udalali. Wakati yupo ofisini kuna mwamba anaitwa Tony, ni tajiri, anafanya biashara ya kuuza magari. Alipokaa akamwambia Kesi, nahitaji mhudumu atayemhudumia mdogo wangu ambaye ameparalyze. Kesi akamuuliza unahitaji wa kiume au wa kike? Akamwambia wa kike, lakini awe anajua majukumu yake, awe mwema, mwenye huruma na anayejua kumhudumia mgonjwa. Kesi akamwambia haina shida, hapa utapata the best candidate, ila utaratibu wetu mfanyakazi utamlipa 150,000, sisi mawakala tutachukua 20%. Tony akamwambia mimi nitatoa ofa ya mshahara wa 300,000 kwa mwezi. Kesi akamuuliza tena, umesema nitamlipa 300,000 kwa mwezi? Kesi akamwambia samahani boss kwa kuuliza hili swali, je, huyo mgonjwa ana matatizo ya akili ama kaparalyze tu? Akamwambia hana matatizo ya akili. Aliporudi nyumbani, Kesi akiwa na wadogo zake akawaambia nimepata solution ya kulipa deni lote tunaodaiwa. Wakamuuliza solution ipi hiyo? Akawaambia kwamba amepata mteja anayetaka mtu wa kumhudumia mgonjwa wake, hivyo basi nataka mmoja wenu akafanye kazi katika nyumba yake. Fijilo akamuuliza, kaka, tutawezaje kulipa deni sasa? Kesi akamwambia mbona mdomo wako unakuwa na kielele? Kwani nimekwambia nimemaliza kuongea? Akamwambia huyu mwanaume ana hela nyingi sana na pua zangu zishanusa kuwa ana hela. Nachotaka mmoja wenu aende akafanye kazi na hakikisha anamtega na kuwa mpenzi wake, na uhakika 100% tutapata pesa ya kulipa deni. Tega akamwambia kaka yake, inawezekanaje sisi tukajirahisishe kwa mwanaume ili tupate hela ya kulipa deni? Utakuwa unatukosea kaka. Kesi akamwambia na kazi hii nakupa wewe. Tega akamwambia siwezi. Fijilo akamwambia kaka yake, nipe mimi nitaiweza. Kaka yake akamwambia we nimekupa kazi kibao umeshindwa, safari hii nitampa mdogo wako Tega. Baadaye akamwambia sasa hivi sitalipa kodi, kila Mmoja humu ndani lazima achangie kodi, na kunyanyuka akiwacha wadogo zake wakizozana. Asubuhi Tega baada ya kumnyoshia blaza yake shati akamwambia, samani blaza, najua utakuwa na hasira, ila naomba kazi hii ungempatia Fijiro, maana yeye ana uzoefu na wanaume, anajua jinsi ya kuwatoa hela, lakini mi bado mgeni, naomba hii kazi umpatie Fijiro. Kaka yake akamwambia, Fijiro namjua, ni mjanja mjanja na mbinafsi, anaweza akapata pesa akachukua yote na asilete hata shilingi 10. We kwa nini ujiulize nimekuchagua wewe badala ya dada yako? Kumbe wakati huo anaongea, Fijiro alikuwa anawasikiliza wanavyoongea na kumteta. Fijiro akaamua kuingia sebleni ili kukatisha mazungumzo. Ghafla akasikia mlango unagongwa, kumbe Shax na Taga ndio wanaogonga. Kesi ikabidi atafute pa kujificha. Alipojificha, dada zake wakarudi kwenye kochi na kujituliza kama hakujatokea lolote. Wamba walipoingia wakauliza, kaka yenu yuko wapi? Wakawaambia hayupo. Wamba akasema msitutanie, tutasachi kila sehemu. Wakasachi kila sehemu, hawakumwona kakaao Kesi. Wakati wanataka kuondoka, wakasikia kitu kinadondoka, wakastuka, wakajua kwamba atakuwepo bado ndani. Walipokwenda kucheki, kumbe wigi ndio lilikuwa limedondoka na kuamua kuondoka zao. Wakati wanaondoka, Tega akawashukuru. Shax akarudi akamwambia, yani sisi tunawadai halafu wewe unatushukuru, hiyo shukrani yenu itasaidia nini? Ukirudia tena nitakupiga makofi. Walipoondoka ndipo kaenda kumtoa kaka yao kwenye kabati huku akiwa kavaa wigi. Tega anasisitiza atafute njia ya kuondokana na hawa watu, maana ni hatari. Kaka yao Kesi anasema wakija tena itabidi ni sarende tu, kwa maana amechoka kukimbizana kama paka na panya. Kesho yake Tega akaenda mpaka nyumbani kwa Mr. Tony. Tony alipoingia akamsalimia, alipokaa akamuuliza, bosi wako ameniambia uko vizuri sana, hebu niambie experience yako. Akakumbuka kaka yake alimwambia aseme alifanya kazi katika hospitali ya Green Page kama healthcare assistant. Tega akawa na uoga, anashindwa hata kumwangalia bosi wake. Bosi akamwambia, hebu sema haraka, kuna sehemu nataka kwenda. Mwisho wa siku akasema, nilikuwa mhudumu wa bibi yangu alipokuwa mgonjwa. Tony akashangaa, bibi yako? Ndiyo, nilikuwa namhudumia bibi yangu tena vizuri sana. Akamuuliza, kwa hiyo huna elimu yoyote uliyosomea? Tega akawa anajitetea kuwa huduma zingine zinahitaji hisia za kuishi na mgonjwa na kumhudumia ipasavyo. Tony akamuuliza, we ni mwanaume au mwanamke? Tega akajiangalia na kumwambia, mimi ni mwanamke. Tony akampa pole kwa kumuuguza bibi yake na kumuuliza, je, unaweza kutumia wheelchair? Akamwambia hilo ni jambo dogo sana, naweza kutumia. Tony akamwambia nisubiri. Akaenda mpaka kwa mdogo wake ambaye anaitwa Dobla, ambaye pia anashindwa kuongea, ana kigugumizi. Akamwambia nimekuletea mtu ambaye atakuwa na kuhudumia. Dobla akasema atake mtu kwa maana atamtriti vibaya kama alivyokuwa anamtriti kazini wake. Tony akamwambia huyu ni mzuri, kasomea, na mimi kwa sasa nina kazi nyingi na nitakuwa nasafiri mara kwa mara, hivyo unahitaji mtu wa kuwa naye. Akamwambia mhudumu wako anaitwa Tega na kumwambia ngoja nikakuitie. Akamwita Tega na kumtambulisha kuwa mdogo wake anaitwa Dobla, yeye ndio atakuwa anamhudumia. Tega akaanza mbwembwe, akamshtua Dobla kama katoto kadogo. Tony akamuuliza unafanya nini? Hebu slow down. Akawa anarudi nyuma aelewe Kiingereza. Akamwambia sogea karibu. Akamwambia sasa unaweza kurudi nyumbani, nitaongea na bosi wako. Tega aliporudi nyumbani akamwambia blaza wake kashakosa kazi kwa maana alijichanganya. Blaza wake akawa anamlaumu Tega, tatizo unaongea sana, mimi nimekwambia vingine, wewe unasema ulikuwa unamhudumia bibi yako, ndio experience gani hiyo? Dada yake Fijiro akawa anacheka tu. Mara ghafla Tega akatumia SMS, alipoisoma akagundua Tony amekubali kumwajiri, akampa kaka yake naye aisome. Baada ya kuisoma akampa Fijiro pia aisome, akajisahau, akafurahi, akajitonesha kidonda kilichosababishwa na vipigo kutoka kwa washikaji wanaomdai. Kaka yake akafurahi sana, akamwambia hongera sana, ila jitahidi kubadilisha haya mavazi ili uwe unavutia kwa wanaume, usio unavaa kama Leonardo au Joti. Akamwambia ngoja nikawanunulie Fanta tufurahie hii furaha sote. Fijiro akamfuata mdogo wake na kumuuliza, huyo bosi anaonekanaje? Je, ni mzuri? Amepanga au yupo kwenye nyumba yake? Hebu nipatie namba yake. Mdogo wake akamkatalia, akajisemea moyoni, Fijiro nitapata namba yake ili nijue anaonekanaje. Tega kesho yake akampelekea Dobla chakula huku kavaa kama dume na kumuuliza kama kuna chochote anaweza kumhudumia. Dobla akawa kimya, akachukua simu na kumtumia SMS kaka yake. Ndipo kaka yake akampigia simu Tega na kumwambia anahitaji kwenda bafuni. Tega akamwambia Dobla, ungeniambia tu, maana wewe ndio umesababisha nipate kazi hapa. Tega akamtoa kitandani na kumweka kwenye wheelchair na kumpeleka bafuni. Baadaye Tony aliporudi akaenda jikoni kuchukua maji kwenye friji. Tega akamuuliza, je, naweza kukuandalia chakula? Akamwambia hapana, kazi yako wewe ni kumhudumia Dobla tu. Akamuuliza kazi inaendeleaje? Tega akamwambia Dobla anaonekana hajanikubali. Tony anamwambia sio kazi yake, akubali ama asikubali, unatakiwa umhudumie. Ujue mdogo wangu ana aibu sana, hivyo unatakiwa kuwa makini naye na kumshukuru kwa kazi yake, kisha akaondoka zake. Jioni kaka yake Kesi anaangalia nguo alizonunua Tega, anakutana na nguo za kiume tu. Anamuuliza, sasa hizi ndio nguo gani ulizonunua? Uone hizi nguo ukivaa mwanaume anaweza akavutika. Unatakiwa uvae nguo zinazoonyesha ngozi yako na maungo yako Ili avutiwe na wewe. Sasa hizi ni nguo gani? Kama hujui kuchagua, kwa nini usimuulize dada yako akusaidie? Mwambie akuchagulie au muulize uvaaje. Dada yake Fijilo akawa anacheka tu, akamwambia unacheka nini sasa, wakati ulitakiwa kumweleza nini cha kuvaa? Kwa mtindo huo unadhani tutalipaje deni? Fijilo akamwambia ana begi lingine lina nguo nzuri tu za kike, lakini hataki kuvaa. Blaza akanyanyuka kwenda kuchukua hilo begi, akamwambia sina blaza. Kesi akawaka, hivyo wewe ni ndugu yetu kweli? Unavaaje hivi? Vaa taiti, ona ulivyokuwa mjinga. Ukiambiwa taiti tu unatetemeka. Tega akakasirika, akamtupia dadake nguo. Akamuuliza kwa nini unamtupia nguo? Kwa sababu ananicheka. Akamwambia hebu acha ujinga, hebu mtie hata kofi moja ili akili mkae sawa. Dada yake akamwonea huruma. Kesho yake Tega akawa anamsubiri Dobla atoke bafuni, kisha akamsaidia kumtoa huku Dobla akimwangalia. Dobla akataka kuchukua losheni kwenye kabati lake, lakini akashindwa. Ndipo akazungumza kwa mara ya kwanza mbele ya Tega na kumwomba amtolee lotion. Baada ya kumtolea akamwambia, oh maskini mtoto mzuri, kumbe una kigugumizi. Dobla akakasirika na kuamua kumfukuza Tega atoke chumbani, maana hakutaka kuambiwa pole. Aliporudi kaka yake Dobla akamkumbatia huku akilia. Kakake akamuuliza nini shida? Dobla akasema sihitaji muhudumu. Akamuuliza mdogo wake, je, kuna kitu chochote kibaya kakufanyia? Akamjibu hapana, ila alipomsikia kwa mara ya kwanza anaongea akamshangaa na kumwambia pole. Kaka yake akamwambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Siku inayofuata dada yake Tega akamfuatilia mdogo wake anapokwenda kazini ili kujua anafanya kazi wapi. Alipopanda bajaji naye akapanda bajaji, aliposhuka naye akashuka na kumwangalia nyumba anayoingia mdogo wake na kujua mahali anapofanya kazi mdogo wake. Akiwa ndani, Tega akimhudumia Dobla akawa anamsisitiza aongee, asiwe na aibu. Tega akamwambia usogope, mimi na wewe tuko sawa. Dobla akasema hapana, mimi na kigugumizi, wewe huna. Mimi natembelea wheelchair, wewe utembelee hivyo, hatufanani. Tega akamwambia uko sahihi, lakini hata mimi kuna vitu vinanisumbua mpaka nakuwa naona aibu. Wewe kwa nini ujiulizi mimi navaa manguo makubwa, suruali kubwa, mashati makubwa? Sio kwamba napenda, ila kuna vitu nikivionyesha ni aibu. Akamwambia mwenzako, nina mwili mbaya, sina shepu, ndio maana navaa manguo makubwa. Ni bora hivi ninavyovaa manguo makubwa, lakini ukimuona dada yangu ni mzuri sana, amekamilika. Ukiona ngozi yake inang'ara, meno yake meupe pye na amebarikiwa shepu, lakini mimi sijabarikiwa chochote, lakini nimeamua kukubaliana na hali halisi. Dobla akamwangalia Tega na kumwambia we mbona mzuri? Tega akamwambia usiseme hivyo, mimi najua sio mzuri, ngozi yangu imefubaa, kifua changu flati, sijabarikiwa nyashi, yani mimi ni kama rura ya kuchorea mezani. Dobla akasisitiza yeye hawezi kuongea neno lolote bila kigugumizi na anatembelea wheelchair. Tega akamwambia binadamu ni tofauti, na wewe kuwa hivyo umekuwa pekee. Mungu kakuumba uwe wa tofauti ili watu wajifunze ubinadamu na huruma. Hivyo wewe hapa duniani ni kama malaika. Wakati wakiwa nje wanaongea, Tega akamwambia yeye na dada yake wameshare mama, ila baba ni tofauti, na yupo kaka yao anaitwa Kesi, anampenda sana. Dobla akamwambia hata mimi na kaka yangu Tony tumeshare baba. Baada ya mama na baba kufariki kwenye ajali ya gari, ndipo kaka akanichukua na kunileta kwake, ila nami nina nyumba yangu haipo mbali na hapa. Kaka akaniambia nitapokuwa mkubwa nitaenda kuishi kwangu. Tega akampa pole na kumuuliza kama ajali ya wazazi wake ndio ilipelekea na yeye kuwa kwenye wheelchair. Dobla akamjibu ndiyo. Weekend asubuhi Tony akamkuta Dobla na Tega wakipiga stori. Dobla akamwambia kaka yake kuwa Tega sasa ni rafiki yake. Tega akafurahi kusikia hivyo na Tony akafurahi kuona mdogo wake yuko na furaha na amani. Tony akawaaga na kuambia anakwenda kufanya mazoezi. Kumbe huku Fijilo yupo barabarani akizuga anafanya mazoezi akimsubiri Tony apite. Mara Tony akatokea, alipompita kidogo akajifanya ameumia. Tony ikabidi asimame amfuate ili kumsaidia. Akamuuliza umeumia? Akamwambia enka kidogo ilistuka. Fijilo akamuuliza kama anaishi maeneo hayo, akamjibu ndiyo. Akamwambia naitwa Fijilo, akamjibu naitwa Tony. Fijilo akamwambia yeye ni mgeni amehamia na angependa siku nyingine wakimbie wote, maana anapenda motivation. Akatoa simu Fijilo na kumwomba namba kama hatojali. Mwamba akampatia, wakaanza story na kuendelea na mazoezi. Aliporudi Tony nyumbani, Fijilo akawa anamchatisha tu Tony na Tony akawa anafurahia chatting. Akamuuliza mdogo wake, nani kakupandisha huku juu? Akamwambia Tega, kwa sababu natamani muda wote niwe karibu na wewe kaka. Fijilo akaendelea kumchatisha. Dobla akamwambia kaka yake, nahisi kuna mwanamke anataka kukuiba. Akamwambia hapana. Kisha Tony akaondoka. Akaingia Tega na kumuuliza, nani huyo anataka kumuiba kaka yako? Kwani kaka yako ana girlfriend? Akamwambia hana, ila ni single pringle, ila muda sio mrefu atakuwa tekingo. Akamuuliza tekingo ndo nini? Dobla akamwambia kuna mtu anamtaka kaka yake. Tega akasema Mungu wangu, akaenda kumchungulia na kujisemea moyoni, ni nani huyo anataka kumweka mbali na mimi? Kama akimchukua nitakosa Nafasi ya kupata pesa. Akajisemea leo usiku itabidi nimwombe Mungu lisije likawa kweli. Wakati anawaza, Dobla akamstua na kumwambia naomba nirudishe chini. Tega anarudi nyumbani, anamkuta dada yake anaongea na simu na vicheko tu. Asubuhi anataka kwenda kazini, kaka yake Kesi akamwambia subiri kwanza, mwezi sasa umekatika, sijaona hela yoyote na deadline ya wanaotudai imekaribia. Tega akamwambia sio rahisi kama unavyofikiria, ila nitajitahidi ninavyoweza aingie kwenye 18 zangu. Kesi akamuuliza dadako yuko wapi, mbona sijamuona? Akamwambia bado kalala, huwezi amini, usiku mzima alikuwa anaongea na simu tu, na hisi ana mwanaume. Debra akampigia simu akamjibu niko njiani nakuja. Baada ya wiki wakakutana tena hotelini. Tony akamuuliza Fijiro, uliniambia utanilipia bili pale tu tutapokutana, na kumbuka hadi ni deni. Fijiro akamwambia ilikuwa joking, kumbe ulichukulia serious. Wakaongea sana, wakaulizana vitu wanavyopenda. Tony akamuuliza unapenda aina gani ya gari? Fijiro akamwambia napenda Lamborghini Urus 4.0 ya mwaka 2024. Akamuuliza kwa nini umechagua Urus? Akamwambia kwa sababu perfect of blend speed and luxury. It is the heart of supercar. Ina comfort ya SUV, ina twin turbo V8, ina spidi ya mara 657 ya mbio za farasi. Pia inapata joto kuanzia 0 mpaka 60 kwa sekunde 3. Mwamba akashangaa kuona demu anajua gari ile kinoma noma na kumwambia wengi wanapenda Lamborghini kwa sababu ya muonekano. Tony akawa anamuuliza kila kitu anachopenda, anashangaa kuona rangi, chakula, music, nguo anachopenda Fijiro ndio na yeye anapenda. Akazidi kumpenda na kuona huyu ndo mwanamke wanaoendana na wanaweza kujenga maisha. Wakati Tega anataka kumtoa Dobla nje, akashangaa kumwona dada yake na Tony wanaingia. Fijiro akasema jamani, nyumba yako nzuri, nimeipenda sana. Tony akamwambia huyu ni mdogo wangu beautiful sister anaitwa Dobla kama nilivyokuambia. Fijiro akainama na kumwambia Dobla, you are so beautiful, una muonekano mzuri kama alivyokuwa kaka yako. Dobla naye akamwambia nawe you are so beautiful. Tony akamwambia samahani, nimesahau kukutambulisha, huyu anaitwa Tega, ndiyo anamhudumia Dobla. Fijiro akasema oh my goodness, na kumsogelea na kumwambia you are so beautiful. Tega akawa anamkazia macho dada yake. Fijiro akamwambia nimewapenda hawa. Tony akamwambia huyu ni rafiki yangu, ni familia yetu pia, na kumchukua na kupanda naye juu. Tega akawa kakasirika, atamani ambamize. Tony akawa akamshikilia kiuno Fijiro. Dobla akamwita Tega na kumuuliza uko sawa? Akamjibu niko sawa. Akamuuliza Dobla, ina maana kaka yako anampeleka yule mwanamke kwa chumba chake? Akamwambia hapana, kule kuna sitting room, huwa anawapeleka wageni special. Tega akawa atulia, anaona kama dada yake anamuovertake. Dobla akamwangalia na kumuuliza kwani unamjua yule? Akamwambia hapana, ila anaonekana sio mwanamke mzuri na wala sijawahi kuonana naye popote. Aliporudi nyumbani, Tega akamwadisia kaka yake. Kaka yake akamwakia Fijiro, kwa nini unataka kuharibu mpango wetu? Kisha wakamkataza kwenda tena kwenye nyumba. Fijiro akakataa na kumwambia nitaenda kama kawaida kwa sababu mdogo wake ameshindwa. Yeye mazungumzo ya siku moja tu kapelekwa mpaka nyumbani. Kaka yake akamuuliza kwani wewe Fijiro unataka nini? Akamwambia nataka kuwathibitishia mimi sio mtu mbaya kama mnavyofikiria. Niliwasikia mkinisema kwamba nikipata hela sitozileta nitazitumia mwenyewe. Najua kuna wakati sitimizi majukumu yangu, lakini sio kwa hili. Tega na kaka yake wakawa wanacheka tu. Tega akamwambia sawa, kakupeleka kwake, ziko wapi hizo pesa? Na je, umependwa au mdomo tu? Fijiro akamwambia nikikupiga kofi na uhakika utakata tamaa. Tega akamsogezea shavu ili ampige. Kaka yake akamwambia namwamini Tega na nina uhakika Tony atampenda yeye. Fijiro akasema tutaona. Kesho yake Tega akaa kwenye kioo akijiremba. Leo kavaa kama mwanamke na sio minguo mikubwa kama Leonardi au Joti. Fijiro akaamka akashangaa kumwona Tega kavaa kama mwanamke. Tega hakutaka kumwangalia dada yake, akachukua mkoba wake na kuondoka zake. Wakati anaingia kazini akakutana na bosi wake. Tony akashangaa kuona Tega kabadilika. Tega akamsalimia bila kumwangalia. Tony akamwambia unaonekana tofauti na pia samahani kwa kufanya ujisikie una aibu, maana nimezoea kukuona ukiwa umevaa masuruali makubwa na mashati makubwa, ila umependeza. Wakati anaondoka Tega akamsimamisha akamwambia suti yako imekupendeza sana, hata rangi yako ni nzuri pia. Tega akajua ataambiwa kuwa ni mzuri. Tony akaondoka zake. Tega akajiweka vizuri na kuingia ndani. Dobla alipomuona akashangaa ila kusema chochote. Alipokaa Tega akamwambia hebu sema kitu au nimechukiza? Dobla akamwambia umependeza na una shepu nzuri. Tega akamuuliza ni kweli unamaanisha au unaniambia ili ufurahi tu? Akamwambia ni kweli, lakini kwa nini umevaa hivi na ninajua upendi kuvaa hivi? Akamwambia nilitaka nionekane tofauti tu, niwe kama mwanamke. Maana message ikaingia, alipoisoma akamwambia Tega, kaka akasema leo atachelewa, atatoka date ya pili na Fijiro. Tega kanuna akamuuliza je, unampenda Fijiro? Akamwambia sijui, ila nafikiri ni mtu mzuri. Tega akamwambia sijashangaa, maana mtu akiwa anataka kitu sehemu upretend kuwa ni mtu mzuri, na hii ni kwa sababu anamtaka kaka yako. Kwa maoni yangu astahili kuwa naye, maana ana matatuu, ana vipini kila sehemu, ni bora mimi ninavyoonekana.
Dobra akatabasamu akamwambia, kaka yangu anapenda mwanamke kama yeye, maana ex girlfriend wake alikuwa na tatuu nyingi na vipini kila sehemu, puani, masikioni, kitovuni na mdomoni. Tega akashangaa, kitovuni mpaka mdomoni, kwa nini sasa kaka yako anapenda mwanamke wa aina hiyo? Akamjibu, sijui, ila natumai hatomuumiza kaka yangu, maana ex girlfriend wake alimuumiza sana kaka yangu. Tega akamwambia, kama nilivyosema, wanawake wa design hiyo huwa hawajatulia, bora Black Beauty ambaye hawezi kuchora hata tatuu. Jioni Tony aliporudi, Tony akachukua wine na kwenda mpaka mlangoni. Kabla hajagonga mlango akajiweka vizuri ili Tony akifungua mlango avutike naye. Kisha akagonga mlango, alipofungua akamwambia, nimekuletea wine. Tony akamwambia sihitaji. Tega akamwambia, najua umechoka, lakini hii wine itakufanya ujisikie vizuri. Akamwambia hapana, sihitaji. Tega akawa anafikiri kitu gani kingine kitamshawishi. Akamwambia unaonaje nikufanyie massage? Tony akamwambia pia sihitaji. Tega akaona aibu akawa anaondoka. Tony akawa anamshangaa Tega ana matatizo gani, mbona simuelewi? Asubuhi Tega akiwa jikoni akawa analia mwenyewe kwa uchungu baada ya kushuhudia asubuhi kaka yake alipokuwa analia. Dobra alipomwona akamuuliza kwa nini unalia? Akawa anamwongopea. Dobra akamwambia umekuwa mtu mbaya sana kwa kutokuwa mkweli licha ya kuwa marafiki. Ndipo Tega akaamua kumwambia ukweli kuwa wanadaiwa, hivyo maisha yao yamekuwa magumu kila siku, maana wanaomdai wanakuja kumsumbua kaka yake. Wakati wanazungumza, Tony alikuwa akajibanza mlangoni anawasikiliza. Baadaye Dobra akamfuata kaka yake na kumwambia nina shida ya milioni 3.5. Akamuuliza ya nini? Akamwambia anataka kununua simu mpya. Kaka yake akamwambia ndio alivyokutuma useme hivyo. Dobra akamuuliza nani? Akamwambia Tega, niliwasikia mlivyokuwa mnaongea. Dobra akaomba msamaha, akamwambia nilishindwa jinsi ya kukwambia, ila naomba utoe kwenye hela alioniachia baba. Tony akamwambia hile ni hela yako ya baadaye ukikua, haina haja ya kuitumia kwa majukumu yasiyokuhusu. Dobra akamwambia Tega ni mtu mzuri, basi naomba nimkopeshe, najua atarudisha. Tony akamwambia una hakika gani kama atarudisha? Na kumwambia ombi lako nimelikataa. Baadaye Tony akawa anaongea na Fijilo na kumwambia Tega ana matatizo katika familia yake, Dobra ameniomba nimsaidie, hivyo naomba unipe ushauri. Akamuuliza kwani moyo wako unasemaje? Akamwambia natamani kumsaidia ila bado na sita. Fijilo akamwambia Tega anaonekana mtu mwaminifu na sidhani kama anaweza kudanganya kwenye jambo serious kama hili, kwa hiyo umeridhia nimsaidie? Akamwambia nimesema angalia moyo wako unasemaje. Dobra akiwa na Tega wanaongea, mara SMS ikaingia kwenye simu ya Tega. Tega alipoisoma SMS akashangaa kuingiziwa milioni 4. Akashukuru na kumuuliza Dobra kama alimwambia kaka yake. Akamwambia ndiyo nilimwambia. Akamshukuru sana Dobra na kumwambia Mungu akuzidishie. Alipomwona Tony akamshukuru kwa kumsaidia familia yake. Tony akamwambia usinishukuru, Dobra ndiyo kakusaidia. Tega akamkumbatia Dobra amini kilichotokea. Aliporudi nyumbani Tega akawa anavimba, akiingia huku akiimba mpaka kaka yake akashangaa, akamuuliza kuna nini kimetokea? Akamwambia Tony kamtumia milioni 4 na kuamua kumuonyesha kwenye simu. Wakawa wanafurahi na kumshukuru Mungu kwa Tega kuweza kufanikisha. Wakati huo huo Fijilo naye akawa anaingia. Kaka yake alipomwona akamfuata na kumwambia inabidi umshukuru mdogo wako kwa kufanikisha kutumia milioni 4. Kwa sasa hatutodaiwa chochote na wale wapuuzi. Tega akawa anajidai, ulitaka tushindane, ona sasa nimekuwa mshindi tena na ushahidi kabisa. Wewe una matatuu, mimi sina. Una vipini kila sehemu, mimi sina. Unatumia vipodozi, mimi situmii. Lakini miguo aina ya bugaruu ndio imenipa pesa. Fijilo anatabasamu tu na kumwambia ongera mdogo wangu. Tega anamwambia acha unafiki dada, najua hapo unaumia. Kesi akamwambia Tega, sasa nitumie kwenye simu yangu ili nilipe madeni yote, bila kujua bila Fijilo hizo hela wasingezipata. Huku akina Dobra, Tony anamwambia Fijilo mpenzi wake, kwa nini leo usingebaki ukalala na mimi? Fijilo akamwambia usijali, kesho nitakuja kulala. Tony akamwambia ngoja nikachukue pochi nikupe hata nauli. Alipoondoka Tega kaja kwa dada yake na kumwambia kwa nini umekuja tena huku na nilishakwambia usije, naomba uondoke. Fijilo akamwambia naona umekosa respect, nitakutia makofi sasa hivi. Wakawa wanagombana kwa makelele. Fijilo anasema nimempenda Tony kutoka moyoni. Tega anasema umpendi, unampendea pesa zake tu. Wakati wanagombana Tony akawasikia, walipomwona wakastuka. Tony akamuuliza Fijilo, hebu nieleze huyu ni nani? Akamwambia ni ndugu yangu. Tony akawaambia, yani wewe na mdogo wako mmekuja kunitumia kupata hela kwangu, si ndio? Na muda wote huo mnajifanya mjuani. Fijilo akamwambia hapana, kaka yangu ambaye ni agent alikuwa anadaiwa, ndoa akatutuma sisi tuhakikishe tunakutega na kupata hela ili Kulipa hilo deni, ila kiukweli nakupenda kweli. Dobla akakasirika na kuja sebleni. Tony akawatimua. Dobla alipojua ukweli aliumia sana. Waliporudi nyumbani, kaka yake aliposikia walichofanya alikasirika na kuamua kuondoka zake. Tega akamwambia dada yake, kwa hiyo umefurahi sasa, rafiki pekee niliyokuwa naye umempoteza. Dobla sasa ananiona kama mtu mbaya, naweza sema ni msaliti. Fijiro akamuuliza, vipi kuhusu mimi? Kwa mara ya kwanza nampenda mtu alafu wewe unaniharibia. Tega akakasirika, acha kuzungumza huo upuuzi. Tangu tukiwa mdogo ulikuwa mbinafsi, unajijali wewe tu. Mimi uliniona kama takataka, ulikuwa unanicheka, ngozi yangu mbaya, sura yangu mbaya, sina shepu, kifua changu flati, sina makalio, nafanana na mweba. Chochote nilichokuwa nafanya ulikuwa unanicheka. Wewe ndio umebarikiwa kila kitu. Wewe unajua kwa nini navaa hivi? Ni kwa sababu yako. Wewe unadhani nani atanipenda hivi nilivyo? Halafu leo unazungumzia nini maana ya upendo? Kama unashindwa kunipenda mimi tunayelala nyumba moja, tunashare kitanda, unanitamkia maneno mabaya. Je, uko nje watu watakuwa wananionaje wakati wewe unajijali mwenyewe tu? Fijiro akashangaa akasema, jamani Tega unanishangaza. Tega alikuwa anaongea kwa uchungu huku machozi yanamtoka. Alikuwa na maumivu ya muda mrefu, akaamua leo amwambie dada yake. Fijiro naye akashangaa kwa uchungu, mdogo wangu, kumbe hivi vitu ulikuwa navyo muda mrefu na unakuja kusema sasa hivi. Mimi nilikuwa nakutania tu mdogo wangu, lakini sio kweli. Tega akamwambia, ni utani gani huo? Basi huo utani umenifanya nikose amani miaka yote hiyo. Nilishindwa kulala, nilikuwa nawaza kwa nini Mungu kaniumba hivi. Nilikosa amani ya moyo na kutojiamini. Fijiro akakiri amekosea na astahili upendo. Akataka kumshika Tega, Tega akaondoka. Kila mtu akawa na uchungu kwa upande wake. Baada ya siku kadhaa kupita, Tega akiwa anapika nyumbani kwao akachukua simu na kumtumia ujumbe Dobla na kumwambia, samahani sana Dobla, sikupanga kufanya hivi kukuumiza. Naomba tafuta nafasi kwenye moyo wako unisamehe. Nimekukumbuka sana, nimekumbuka mazungumzo yetu. Naomba niruhusu nikuhudumie tena bure. Sitohitaji chochote kutoka kwako. Ninachohitaji ni kukuona tena. Wakati huo dada yake Fijiro anamwangalia mdogo wake akiwa na uchungu wa kumuumiza dada yake, na kwa sasa hawaongei tena. Ikabidi amtumie SMS na kumwambia, najua hakuna kiasi cha msamaha kitachoweza kubadili chochote. Ninachotaka unisamee mdogo wangu. Sikuweza kutambua jinsi gani maneno yangu yalikuumiza na kukuharibu. Niliona kama utani, lakini sasa nimetambua inavyoumiza. Nisamee mdogo wangu na sitorudia tena kutamka maneno ya ovyo. Naomba utafute nafasi kwenye moyo wako na unisamee. Tega aliposoma meseji ya dada yake, machozi yakawa yanamtoka. Akamwangalia dada yake. Fijiro akasimama akamfuata Tega, na Tega akanyanyuka akakumbatiana na kutatua matatizo yao. Baada ya miezi miwili Dobla alipona miguu. Wakiwa hapo jikoni na kaka yake, akamwambia kaka yake kuwa amemmisi sana Tega na anatamani Tega aone alivyopona na anatembea mwenyewe. Kaka yake naye akasema amemmisi Fijiro, hivyo akaamua kuwasamehe na kwenda kuwatembelea nyumbani kwao. Dobla akagonga hodi, Tega akamwambia ingia. Alipoingia Tega na Fijiro wakashangaa kuona Dobla jinsi anavyotembea mwenyewe. Fijiro akawa anaangalia kama atamuona Tony. Wakakumbatiana kwa pamoja. Mara sauti ya Tony ikasikika ikisema, huwezi kuwa binadamu bila kukosea. Ameamua kumchagua Fijiro na kuamini maisha yake yatakuwa mazuri kama atakuwa na Fijiro. Tony akamwita Fijiro na kumkumbatia. Kaka yake Kesi naye akaamka. Dobla akamwambia kaka yake mkisi. Wakati anataka kumkisi, kaka yake akatokea na kuambia, mnataka kufanya nini? Oh, kumbe bosi sikujua. Basi mnaweza kuendelea na kurudi kitandani. Na huo ndio mwisho wa hii movie inaitwa Through the Glass. Kama utapata kuitazama hii movie kiundani mwanzo mpaka mwisho, kuna vingi utajifunza kupitia hii movie. Langu jina naitwa Mr. Likundumbwi. Ila usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment channel yetu ya Africanflix.